Ni kwa sababu tu hatujaamua kutii, kwa sababu tumejiwekea vigezo fulani vya juu sana. Mungu amekwambia ufanye biashara fulani, ila wewe unasubiria upate mtaji wa milioni 10, unasubiria upate mtaji wa milioni 1, wakati ungeweza kuanza na mtaji wa 10,000, 50,000 na ukafanya biashara. Sio, mnanisikia? Haya, wakati huo huo nimeshakufundisha kwamba kila siku unapoamka asubuhi hakikisha unatafuta neno la Bwana kwanza kabla hujaenda. Unakurupuka kama ni ng'ombe, unakwenda unapata hasara. Mchungaji, nimepata tena hasara huku. Mchungaji, biashara tena haiendi huku. Wewe unaenda tu kama ni ng'ombe. Kila siku asubuhi unavyoamka, tafuta neno la Mungu kwa siku hiyo. Leo niendeje? Leo nifanyeje? Leo niendeje? Hakikisha unapata promptings za kiroho, za Roho Mtakatifu. Naendaje leo? Mungu niongoze leo. Nisaidie leo, natoka nje kwenda kufanya biashara. Niongoze leo. Usiamke tu kama ni ng'ombe, watu wanakurupuka tu, bu bu bu, ameshaondoka. Mtu nikawaambia hivi, ukiwa unaomba, unaomba huku unatega sikio, unasikiliza. Unasikiliza. Hapa nimepokea maelekezo gani? Unashangaa ukiwa unaomba asubuhi, Mungu anakuambia leo, leo unapotoka nje, leo pesa ya kwanza utakayoipata ile ya kwanza kabisa utakayouza ya kwanza ile, tunza hiyo hiyo, ndio nataka unitolee ile ya kwanza ile utakayouza leo, tunza hiyo, nataka unitolee sadaka, na usiibadilishe. Wewe ulivyopokea maelekezo hayo hayo kayafanye hivyo hivyo. Lakini wangapi wako tayari kulipa hiyo gharama ya kusikiliza? Hampo tayari. Watu wa Mungu, uvivu na ukaidi hauwezi kutufanya tukasonga mbele. Haiwezekani. Sikiliza na usikaidi. Sikiliza maelekezo, tafuta, hakikisha unayapata, halafu ukiyapata uyatii vile vile ulivyoelekezwa.
Amen.
Oh. Oh. Haya. Likija swala la kufundisha, sina utani. Halo?
Amen.
Sina utani. Likija swala la